Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, na tunashukuru sana kwa support ambayo unatupatia. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe sasa hivi, na sio kusubscribe tu, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Of course hilo ni la msingi sana, ndio maana nalipigia sana kelele hapa, kwa sababu hilo litakufanya uwe karibu zaidi na sisi kwa kupata notification ama kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako kukuambia kwamba tayari Showtime Updates tumeshaweka story nyingine kwenye YouTube channel hii. Lakini pia usisahau kuacha comment hapo ama maoni yako kwenye sehemu ya comment, kwa sababu imewekwa kwa ajili hiyo, na kama kuna chochote ambacho mimi itabidi nikijibu, basi nitakijibu papo hapo, na tunaweza kuchat na kuendelea na conversation na issue kama hizo, sawa. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki, sawa. Karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Sasa baada ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam RC Makonda anatumia Baba Kigan kwenye Instagram kufanya kazi kubwa kiukweli, kufanya kazi kubwa sana ambayo ilikuwa ni kazi kubwa lakini ya muda mfupi hivi, kumconvince mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tajiri kijana MO Dewji kurejea kwenye kiti hicho baada ya kutangaza kujiuzulu kwa muda, si ndio? Baada ya Simba kupoteza game ya fainali dhidi ya Mapinduzi mwanzoni mwa wiki hii ambayo inamalizika kule Zanzibar na kupokonywa tonge mdomoni. Of course timu ya Mtibwa Sugar kuweza kushinda ile game ya fainali na kuondoka na kombe la Mapinduzi. Sote tunajua kwamba Mohamed Dewji kama alighafilika hivi kidogo na akatumia Twitter yake kuposti tweet ya kujiuzulu kwake uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na kubaki tu kama mwekezaji ama kubaki tu kama investor, si ndio? Na kesho yake akawa amebadilisha maamuzi yake na kurejea katika kiti hicho. Na inavyosemekana kwamba RC Makonda ndiye ambaye alifanya kazi kubwa ya kuweza kumrejesha MO Dewji kwenye kiti hicho. Sasa baada ya RC Makonda kufanya hiyo kazi kubwa, inavyoonekana ni kama mchango wake ndani ya klabu ya Simba umeonekana, kwa sababu hivi punde ama muda sio mrefu kuanzia hivi sasa, kupitia Instagram account ya MO Dewji, MO Dewji amemtangaza RC Makonda kama mshauri sasa hivi, kama mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Na sote tunajua kwamba of course RC Makonda ni shabiki wa kutupa wa mnyama na amekuwa of course akijionyesha wazi kabisa, na of course amekuwa akisupport sana klabu ya Simba kwenye kila game zake ama kwenye kila harakati ambazo imekuwa ikisifanya. Sasa kupitia Instagram account ya MO Dewji amepost hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi, ambayo inamuonyesha yeye MO Dewji pamoja na RC Makonda. Of course RC Makonda akiwa amevalia jezi ya mnyama na MO Dewji pia akiwa amevalia jezi ya mnyama pamoja na mtu mwingine watatu ambaye binafsi bado sijamtambua vizuri kwamba ni nani, si ndio, ambaye yeye hajavaa jezi ya mnyama, na kuweka caption hiyo ambayo unaiona hapo. Of course Mo ameandika, nafurahi sana kumkaribisha RC wetu mnyama mwenzangu PaulMakonda kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba akiwa kama mshauri mkuu, yani senior advisor. Akaandika, karibu sana kaka, pamoja tutajenga Simba bora zaidi, hongera kwa uteuzi. Sawa, ni caption ambayo ama ni post ambayo imekuwa na likes kama 20,702 so far pamoja na comments kama 933. Sasa nimejaribu kupita pita na comments kwenye hii posti. Nimegundua kwamba comments nyingi ni za mashabiki wa Simba of course, na wengi wamefurahia sana uteuzi huu na wameona ni nafasi ambayo kiukweli inamfaa sana RC Makonda kwa sababu ya kazi kubwa ambayo aliifanya juzi kati kumrejesha kwenye kiti mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba MO Dewji baada ya kughafilika kidogo na kutangaza kujiuzulu. Kwa hiyo yeye akafanya kumrejesha na kila kitu of course kikaenda sawa, na of course Mo akaweka post nyingine kusema kwamba alighafilika tu kidogo, sawa, kuweka ile posti, lakini amegundua kwamba alikosea na amerudi kwenye kiti, na nguvu za club sasa hivi zote zitaelekezwa zaidi kwenye mechi za ligi kuu na kuhakikisha kwamba wanaondoka na kikombe cha ligi kuu. Wewe mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na maamuzi hayo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kumteua RC Makonda kama mshauri mkuu wa bodi hiyo? Acha comment yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe sasa hivi na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Na hii ni Showtime Updates.